Hufa moyo na kuamua kutojiingiza katika ajira au kufuata ndoto zao, lakini mwanamke kwa jina Winnie Nyambura aliye na ulemavu licha ya kunusurika na ugonjwa wa polio amekuwa kigezo cha matumaini kwa wengi. Mwanahabari wetu Mumbi Kibindu aliangazia maisha yake ya kila siku na kutuandalia makala haya.
Alinusurika kutoka ugonjwa wa polio tangu miaka 5. Winnie Nyambura, mwanabiashara anayesafiri kutoka Dagoretti hadi jiji kuu la Nairobi ili kutafuta riziki yake ya kila siku. Jua ilipochomoza tulifunga safari yetu na kwenda katika eneo bunge la Dagoretti hapa Nairobi, tulipokutana na Winnie Nyambura aliyejawa na furaha. Alitukaribisha nyumbani kwake tulipopata akiwa katika harakati zake za kujiandaa.
They are supposed to be in class 6:30.
Pindi tu baada yake kumaliza, anapiga simu kwa sako ya matatu katika eneo hilo
Tondu mena ihenya ĩ kaba ũnjĩrĩre tu ngari ĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo irima ĩ.
na anahifadhiwa kiti na kuchukuliwa katika kituo cha basi karibu na nyumbani kwake. Kisha kondakta na dereva wanamsaidia kupanda gari hadi Nairobi. Anaenda katika jiji kuu la Nairobi ili kutafuta riziki yake ya kila siku. Anawasili katika hatua ya mabasi ya Odeon ambapo sako ya MKO imejitolea kumsaidia.
Tuseme wakati unafanya job lazima ujitolee nini kiroho kutoka na roho yako, kwa sababu ni mahali unapataga daily bread. Yeah? Na sasa sisi tunamsaidia kama venye wewe unaweza kuwa na shida na usaidie mtu mwingine.
Naweza advise tuwashukulie kama watu hao wengine tu, ni ulemavu tu na sio kupenda kwao.
Baada ya kushuka gari aliloabiri, anaelekea Kencom ambapo biashara yake imo. Japo Winnie ni mnusurika wa ugonjwa wa polio, anasema kwamba ni miujiza ilimwokoa na yeye kupata kupona. Hata hivyo, hamlaumu yoyote kwa jinsi alivyo.
Ni si ignorance ya my parents, ni dawa yenyewe ilikuwa imeingiza baridi ndio polio ikanipata, na hata niliambiwa ilikuwa worse, lakini God alinisaidia nikapata, at least niko strong.
Alidokeza kwa kifupi maisha yake ya kila siku.
Natoka by 6 kwa nyumba, by 6:05 hapo niko kwa stage na connect matatu, nafikanga Odeon around some minutes to 7. Kutoka hapo wananisaidia nashuka, naanza safari yangu kutoka Odeon nakuja mpaka Commercial mpaka hapa nini hapa Kencom, na hapa ndio napaita my office, ndio napata my daily bread.
Alituelezea changamoto anayopitia maishani,
Huku ni Nairobi, makanjo ndio wao, saa zingine ukifungua kufuruga. Ni corona ikuje, watu wengi ambao walikuwa wananunua, wengi wanafanyia kazi nyumbani, so biashara ilienda chini, na hata kama imefunguliwa bado haijarudi kawaida.
lakini anavalia sura ya ukakamavu na kuwa na matumaini kuwa maisha yatalainika.
Nilienda gari mahali fulani hapa tu hapa Tom Mboya, walikataa wakasema nisiingie gari just because. Nilimkamuuliza kwa sababu gani, sababu ya disability ama ni nini? Wakaniambia ati hawataki kuniinua. Nikamwambia mimi najiinua, najinini, najisaidia. So challenges ziko.
Kawaida wanadamu huwa na mtazamo mbaya kuhusiana na wale wanaoishi na ulemavu, baadhi yao wakiwaona kama mzigo, dhana ambayo Winnie anajikakamua kuiondoa.
Kwa hivyo hata hao wale wenye wanategemea kupewa, ningewa advise mtu aanze biashara hata kama ni ndogo, hata kama itakuwa na challenge, mtu akupatie fee, akuonyeshe jinsi ya kufish, lakini sio fish ambayo already imeniniwa, imewekwa hapo, kwa sababu haitakutosheleza.
Kibwagizo chake kikiwa wale wanaoishi na ulemavu hawastahili kivyovyote kufa moyo wanapopata changamoto. Anadai heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Ukijihurumia hiyo inaleta shida, haiwezi jisaidia kwa sababu mwenye anakupea hawezi akakupea forever. Mwenye anakupea anakupatia kitu limit.
Ombi lake likiwa kuwa maisha yake ya usoni yatang'aa licha ya hali yake.
Kinyume cha watu wengi wanaoishi na hali ya ulemavu nchini, Mama Winnie ameamua kupambana na changamoto za maisha ili kuwafikia ndoto zake za maishani. Mombi Kibindu, Runinga.